Maji inaelekea saa 5:30 asubuhi. Fursa nzuri tu tuliopata hapa kuwa na wageni wengi tu wa Kenya wazalendo, walipa kodi, walipa ushuru, ambao wanakerwa na masuala ambao wanashuhudia kwa hivi sasa, ufisadi na matumizi mabaya tu ya fedha hapa nchini, wakuu serikalini, waliokuwa wakuu serikalini wakitajwa katika sakata mbalimbali. Je, tuko katika njia ambayo ni nzuri kukabiliana na ufisadi au la? Ninao wageni Wakenya upande mmoja, wachanganuzi upande mwingine, na pia mwanasiasa. Ninaye Bwana Litiema, tunaye Bi Melanie, tunaye Bwana John Wanjao na pia vile vile tunaye Bwana Patrick Ojiemba. Nitakuwa naungana nao baadaye kunieleza hisia zao kama Wakenya. Je, mumefika mahali mmekerwa na ufisadi ama la? Hapa upande wa pili niko na wageni wengine, si wageni sana hapa studioni, wageni kwa leo Bwana Hezron Mogambi, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, vile vile Bi Cynthia Mutere pia mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na mengi tu, ufisadi na kadhalika, si mgeni katika masuala hayo. Na vile vile tunaye mwakilishi wodi katika eneo la Roysambu, Mheshimiwa Peter Warutere. Nafikiri nianze na nyinyi na pengine nianze na wewe Bi Cynthia. Si swala geni hili tunalozungumza la ufisadi, lakini unaposikia kwamba sasa ufisadi unatekelezwa katika afisi kuu, idara ambazo hungetarajia kuona ufisadi, kama Mkenya hisia zako ni zipi?
Za uchungu sana, hasa kama mama. Wacha nianze tu hapo, kwa sababu kama mama unasikia ile uchungu ambayo jamii inapitia. Nafikiri ilikuwa Auditor General ambayo alisema 1/3 ya budget ya Kenya tayari iko institutionalized kwa ufisadi. Yani nchi ikifanya budget yake inajua tu theluthi mbili ndio itafanya kazi, theluthi moja ndio itafanya ufisadi. Tuliona Chief Justice David Maraga pia akileta hao malalamishi kwamba kuna hiyo ufisadi. Sasa tutaendelea kulawama hivyo, kulalamika, na alafu kidogo kidogo tunaanza kuona tena kwa ofisi ya Deputy President. Tunajua kwamba hapo awali tulikuwa tumeisikia mpaka State House, Ikulu, kwa Ikulu tunasikia kwamba jamii ya rais iko ndani ya ufisadi. Unapata kwamba Mkenya yule ambaye ameng'ang'ana haoni yale matunda, kwa sababu sisi vile umetu introduce umesema sisi sote tunalipa kodi, tunalipa ushuru. Kuna mama mboga pale kwa soko analipa hiyo 20 bob ya kuuza hizo bidhaa zake, zile nyanya zake, analipa ushuru pale, lakini hizo pesa zote zinakuja zinakusanywa ziwe kitu moja kwa hiyo mfuko mmoja, kwa kikapu moja, alafu unakuta 1/3 inaenda tu kwa mifuko ya watu. Hiyo ni uchungu sana kama Mkenya.
Uchungu mkubwa. Mheshimiwa Rutere, unaposikia kwamba ulaghai sasa umekuwa kwamba mtu ambaye alikuwa anatumikia serikali, na haya ni madai tu, lakini ni masuala ambayo yalitokea, maanake tunaona hadharani picha waziri wa zamani Rashid Echesa, na ni kesi ambayo inaendelea mahakamani, lakini hisia zako ni zipi kwamba mtu anaweza kutumia afisi kubwa kama ya naibu rais, afisi kubwa ambazo zilizoko za ulinzi hapa nchini, na tetesi ni kwamba ndio mikutano ilifanyika, lakini kila mtu anaruka anasema kwamba lakini hatujui yaliyozungumzwa, hatujui hata walioitwa ama waliofika pale. Ni kumaanisha kwamba tumeanza kutumia ulaghai wa aina yake. Ni ulaghai aina gani?
Kwangu ni kusema tu ya vyenye dadangu amesema pale ni kwamba ni jambo ambalo si jambo la kawaida, manake sisi kama Wakenya, nisiongee kama mwanasiasa manake first and foremost mimi ni Mwanakenya, kwamba uwanga nalipa ushuru na nikilipa ushuru matarajio yangu ni yapi?
Bila shaka.
Ni kwamba nikilipa ushuru inatakana itengenezee barabara, itengenezee kama ni mahospitali, watoto wangu wasome sawa sawa. Lakini imekuwa na a small clique ya watu ambao wanafikiria ufisadi ni kama right. Lazima tukue na mwamko mpya. Tuchangamkie maneno ya kwamba ati ile mindset ya watu ya kufikiria ati mimi lazima ndio mimi nikue, tuseme mimi ndio nikue niko na pesa, lazima nifanye nini? Nitumie zile njia ambazo hazifai kujifanya nini? Kujimudu kama maisha. We need to change system completely, hata kama ni sisi wanasiasa. Ukiona because tunaenda 2022, wale wote ambao watakuwa na yule ushafu kama nchi, kama tunataka kubadilisha hii narrative ya wizi, lazima we must have a broom ya kutoa watu wote. Manake kama nchi we spend so much kwa kufanya nini? Kuweka watu kwa maofisi ambapo hawaangalii, hawana maadili ya wananchi ambao wanataka kufanya nini? Kujifaidi. Wale lazima tukue hata registration zenye zitahakikisha ya kwamba kuna vipengele Mwafaka ya kuhakikisha wanafanya nini, wanafungwa na
Bwana Mugambi, Rais Uhuru Kenyatta akichukua hatamu za uongozi mwaka 2013, nafikiri usemi wake wa kwanza ulikuwa kukabiliana na ufisadi. Nakumbuka wakati mmoja akiwa barabara za hapa jijini Nairobi akienda kufungua jumba la Huduma Center, nafikiri ilikuwa kauli yake kwamba kuna wengi ambao aliwaacha katika Wizara ya Fedha ambao walihudumu, akisema kwamba ufisadi umekita kambi kule na atakabiliana nao. Je, unahisi kwamba kutokukabiliana na ufisadi ndio kumempelekea hivi sasa kuna baadhi ya watu wanampaka tope, hata ambao ni watu ambao walifanya nao kazi, mpaka wanampaka tope kiasi kwamba kumuonyesha kwamba hana nguvu za kukabiliana na ufisadi, na idara ambazo ameweka watu kukabiliana na ufisadi pia vile vile hazina nguvu za kukabiliana na ufisadi,
Nafikiri kwanza kabisa kushukuru kwa sababu ya nafasi hii, lakini pili kusema kwamba kama ambavyo umeuliza, ni hali ya kusikitisha sana kwamba magenge, kwa hakika magenge ya majambazi
na ni watu mashuhuri tu.
Ambao ni wafisadi ndio wanaonekana kwamba wameteka nyara uchumi wa Kenya. Maana tunapozungumzia kama sakata ya hivi karibuni inahusu bilioni 35, 40 kwa hakika, karibu 40.
39.
Na hizo si hela kidogo zinazozungumziwa, na kumekuwepo na sakata nyingine na habari kuhusiana na sakata hizo nyingine ambazo kwa kweli zinatia kiwewe Wakenya, na ndipo Wakenya wanapolalamika kuhusiana na ukosefu wa huduma katika nyanja mbalimbali. Nafikiri wana haki ya kufanya hivyo, na rais kama ambaye amepewa jukumu kisheria na amechaguliwa na wananchi, anahitajika kuchukua hatua za haraka kuhakikisha kwamba hali hii haielekei, haiendelei, kwa sababu bila hilo nafikiri uchumi wetu ukitembea kwa wananchi wa kawaida watakwambia hali ni ngumu, nyanya zimepanda bei, chakula za kawaida zimepanda bei, na haya yote yanachangiwa na visa vya ufisadi ambavyo vimekithiri. Na kwa bahati mbaya wale wanaotajwa kuhusiana na visa hivyo wanaelekea kuonekana kwamba ni wale wale. Ndio maana nimewaita ni magenge ya majambazi ambao wameteka uchumi wa Kenya. Kwa hivyo ni sharti rais ambaye ndio kiongozi, maanake kila mtu anamtegemea yake na ofisi hii ni muhimu, achukue hatua za haraka kuhakikisha kwamba hali hii imerekebishwa na imeangaliwa, mwananchi asiendelee kuteseka.
Utatuambia hatua hizo ni zipi, lakini Mheshimiwa Rutere, pengine tuzungumzie hatua na ujasiri ambao kama alivyosema magenge haya yanatumia kwa kutumia afisi ya naibu rais kwenda kujaza stakabadhi na kusema kwamba mnakutana na kampuni ya watu kutoka ughaibuni, kuonyesha kwamba mnafanya biashara ambayo itajulikana baadaye na serikali kwamba ndio jukumu ambalo mnataka kufanya, biashara mnayotaka kufanya.
Naam.
Je, ni ujasiri aina gani? Na je, inamaanisha nini katika afisi ya naibu wa rais kwamba watu wanaweza kuitumia kufanya ulaghai wa aina hii? Inamaanisha nini haswa kwa naibu rais na hata katika afisi yake?
Nishai kwenda kwa ile ofisi Na yangu ni jabu kabisa kabisa ya kuchagaza ya kwamba mtu anaweza enda kwa ofisi ya rais, ya naibu wa rais, akae kwa boardroom, afanye biashara chafu chafu, unless yule naye mwenye ofisi, basi
Lazima kuwe kuna mwaliko pale, manake kama hapa pia huwezi kuingia bila mwaliko, sio?
hakuna vyenye naibu wa rais anaweza jitoa kwa hii jaga la ufisadi. Manake ofisi yake ilitumika namna gani? Kunao maofisa
Manake mwenyewe pia amekiri kwamba ndio mkutano ulifanyika.
Walifika.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba shida iko kwa mwenye ofisi. Echesa alipatiwa nafasi, akaleta watu, akaingia kwa ofisi ya mtu. Tuseme ni kama mimi niko na nyumba yangu, mtu atakuja kwa nyumba yangu namna gani? Akuje akae, akule chakula, apewe nafasi na bibi, na mimi mwenyewe sijui. Basi shida kwa mimi ni kwa hiyo ofisi na mwenye hiyo ofisi. Kwa hivyo nafikiri kwanza kabisa mimi niseme ya kwamba nashukuru rais, DCI na ofisi husika ambazo zimekuwa zimechukulia hii maneno ya ufisadi. Tunaona ile DPP kazi yenye amekuwa amefanya, na la muhimu ni tushikilie Rais Uhuru Kenyatta aendelee na hiyo kazi. Maana yake tunataka tupate kifagio ukweli ya sawa sawa kusafisha zile ofisi zote.
Bi Cynthia, kwa kifupi tu, je, unaona kwamba ni ulaghai ambao umebadilika? Maanake tunazungumzia shilingi 30 bilioni, lakini inaonekana ulaghai huu ulikuwa si kwamba serikali ilipe pesa zile kwa zile kampuni. Ilikuwa hawa jamani watengeze stakabadhi Wadai kwamba serikali ya Kenya italipa hizi pesa, lakini wao wakishapewa zile pesa za awali shilingi milioni 11 ambazo walipewa, nyingine tunaambiwa walikuwa wapewe shilingi 55 milioni ambayo inaitwa kwa kimombo wanasema facilitation. Alafu baada ya hapo watoweke kama ambaye ni watu hawajulikani.
Naam.
Inamaanisha nini kuhusiana na Kenya na aibu tulionayo hata nchi za ughaibuni na kampuni ambazo Kenya ingependa kufanya biashara nazo?
Vile umetueleza, nafikiri hiyo inaitwa tu wizi. Sijui pale definition ya ufisadi ni nini na definition ya wizi ni nini, kwa sababu kabisa kama mtu amefanya deal kama hiyo, nafikiri tuiite tu ni uwizi, na uwizi mtu ashikwe tu mara moja, na DCI aanze kutueleza ilianza wapi kuonekana kwamba hii ni ulaghai na tunaenda kutapeliwa kama nchi mzima, na watu wangapi wamehusishwa kwa hii ufisadi.
Husishwa na
Nafikiri tuanze kuita tu uwizi ni uwizi na mara moja, yani hizi ofisi ambazo tumepatia mamlaka EACC, DCI, judiciary ambayo inalalamika kwamba hawana pesa za kufanya kazi haraka haraka. Hata High Court tunajua zote majaji wote wamerudi Nairobi. Tuwe serious kabisa. Hata bunge sasa vile tunafungua leo, wakae waone kwamba budget ya huu mwaka ambao wanatengeneza pesa ziende basi penye wamelia sana, tuweke pesa hapo hapo, ndio itaanza kuonesha political will, kwa sababu unaona rais analalamika. Jumamosi hii Right Honorable Raila Odinga alikuwa kwa kaunti yangu Busia akilawama vile hizi ufisadi zinaendelea na hakuna kitu kinaendelea. Wacha hawa wawili vile sasa ndio wana usemi sana, na huyo deputy president pia waone kwamba pesa zinaweka kwa judiciary na judiciary ianze kufanya kazi kuona kwamba hizi kesi ambazo tumezisikia hasa za ufisadi kwa makaunti, hasa kwa ufisadi kwa serikali zinaanza kuchukuliwa maanani na zinaisha.
kufanya kazi.
Kulikuwa na hii initiative ya what is it? Ugatuzi initiative, not Ugatuzi initiative. No. The last initiative, yeah, ilikuwa imerecommend hiyo, yani kesi za ufisadi zifanywe haraka haraka, na nafikiri hiyo pia iingie kwa hii BBI, hizi kesi za ufisadi zishughulikiwe haraka haraka.
Nitakupa nafasi niweze kukumbuka za ufisadi ziweze kukamilika haraka haraka. Naam. Nitakuja kwenu baadaye mniambie hatua ambayo mnataka zichukuliwe. Ikiwa kwa mfano mahakama itachukua kesi kama hii halafu mwachilie mtu kwa dhamana ya pengine shilingi milioni 1 tu, na utapeli ambao pengine angefanya ni utapeli mkubwa na ulete aibu.
Imagine.
Je, hizo ndio baadhi ya mianya ama pengo ambazo hawa matapeli wanatumia kwa kuwa wanajua mtapelekwa kotini, kesi itasikizwa, itahamishwa, itapelekwa mpaka mwaka ujao. Je, hivi ndio vitu ambavyo vinakosesha raha nchi hii ama la? Lakini kwa sasa wacha nirudi kwa wananchi wenzangu.
What initiative was that?
Karibuni sana tena na tena. Na nafikiri moja kwa moja nianze na wewe Bwana Litiema. Umesikia hisia za baadhi ya wachanganuzi wetu, viongozi wetu wakizungumza. Nyinyi mna mtazamo tofauti kama wananchi. Mnapoona vyombo vya habari vinamulika ufisadi kiwango hiki, ufisadi unaohusu idara za serikali, afisi kuu za serikali, mpaka sasa imefikia watu kukusanyika ndani ya afisi ya naibu wa rais. Kama Mkenya, inakupa raha, inakukosesha usingizi?
Nadhani Nimrod, asante sana kwanza kwa mwaliko huu, na ni vizuri tuweze kukubaliana kwamba ufisadi ni jambo ambalo hatulifurahii kama wananchi. Ufisadi ni jambo ambalo linapoteza mali mingi ya Wakenya kwenda nje, pesa ya Wakenya inatumika vibaya, na pia ni jambo la kutamausha kwamba ofisi ya naibu wa rais inatumika, lakini vizuri pia tujiulize maswali mengi. Hii ni mojawapo ya ofisi kuu nchini, na wale ambao wanashughulika na mambo ya biashara ya pengine arms, ni vizuri pia kujiuliza, wakati unafanya mauzo ya bidhaa yako, lazima ukuwe unajua ni njia ipi utatumia kwenda katika nchi fulani. Lazima wajue structures za defense, lazima wajue structures za security, ambapo hapa Kenya we only have one structure upande wa defense headed by the chief CIC ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba from that structure utaenda Ministry of Defense na kwa upande wa mawaziri, na upande mwingine utaenda kwa Armed Forces yenyewe. No. Kwa hivyo itakuwa ni nchi gani ama ni kampuni gani haiwezi fanya pengine utafiti kuweza kujua kwamba katika nchi fulani the right person nataka nishughulike naye si Echesa, tuko na the right person.
Utafiti hata watu ambao tunafanya naam.
No. Kwa hivyo inataka tuangalie upande mbili.
Hii mambo ya kusema kwamba kuna consultation fees, consultancy fees, si vizuri tuchukue ufisadi tupake marashi.
Na si pesa kidogo, si pesa kidogo,
Kama ni ufisadi ambayo it was a deal gone sour, wacha tukubali it was a deal gone sour, na wakatafuta njia ya kuihalalisha kusema ni consultancy fees, then we start from there.
ama ni uwizi tu tuseme.
So I think the DCI needs to look further into the details, aweze kuangalia kitu ya kwanza. Afisi ya rais, au watu hawakujiuliza maswali, wanapelekwa kwa ofisi ya rais, ya naibu wa rais, na hawakupelekwa kwa pengine the right people kwa defense. Ikiwa walipelekwa kwa the right people kwa defense, then watueleze ni kina nani haswa.
Kina nani? Nitarudi kwako kwa mengi zaidi. Bi Melanie, nimemzungumzia Rais Uhuru Kenyatta. Amekuwa mstari wa mbele katika kusema anataka kukabiliana na ufisadi. Katika hotuba zake nyingi hadharani na pia katika bunge mara nyingi anazungumzia yale. Nafikiri katika vikao vao vingi vya na baraza la mawaziri katika Ikulu huwa anazungumzia masuala ya ufisadi. Ikiwa wewe ungekuwa rais, ama pengine nipe fikra ambazo rais anazo sasa, ambapo hata ofisi ya naibu wake sasa hivi inaonekana kuhusishwa na wafisadi. Unafikiri anahisi vipi akiwa mstari wa mbele katika kusema kwamba anakabiliana na ufisadi?
Kwanza Nimrod, asante sana. Ningekuwa rais saizi ningekuwa ninafikiria kwamba niko mstari wa mbele, ninasema tupigane na ufisadi, tufanye nini, lakini watu ambao niliwaamini nikawaamini kwamba ni watu ambao tunaweza fanya nao kazi, but nakaa chini leo nasikia fulani amefanya hivi, kesho fulani amefanya hivi.
Fanya na kazi.
Ningekuwa rais kusema ukweli, juu uko na uwezo wa ku firing and hiring.
Sasa ushamfuta kazi mmoja. Sasa ushamfuta kazi, alafu kidogo unasikia tena ndio huyo huyo amezuka na mengine mapya ambaye anamwandama madai ya ufisadi.
That is
Sasa hatua gani nyingine ya kuchukua?
kwanza judiciary naona wanalalamika hawana pesa nini. So ningekuwa rais ningehakikisha kwamba una strengthen the other arms of government zenye zinafaa ku prosecute kesi na kuhakikisha kwamba mtu yeyote kama unatafuta kazi serikalini unajua kwamba if I engage in corruption nitakuwa na dire consequences. So whether ninapeana consultancy fee ama nini, ninajua kwamba nikipelekwa kesi judiciary, unajua siku hizi tunajua mtu akipelekwa kesi kotini akishapewa bond kesi imeisha hivyo, kesi imeisha hivyo, media hamta highlight tena.
Ameachiliwa, kesi inahamishwa na kuhamishwa. Lakini kama Mkenya hapo ulipo, kwa kifupi tu, unahisi vipi unaposikia serikali ama Kenya inaangaziwa sana tu, vyombo vya habari mara nyingi tunaangazia tu ufisadi.
So hata ikiwa kotini
Kama Mkenya unahisi vipi? Je, ni kumuonyesha kwamba desturi yetu ni ufisadi tu kama Wakenya?
nahisi vibaya, lakini nadhani kama Mkenya I can be an honest Kenyan. Unafanya kazi vizuri, unatafuta hela zako vizuri, alafu unakaa chini unaangalia tena Mkenya ambaye ameenda ku engaged in corruption anaishi maisha ambayo na anaishi tu vizuri. So kama Mkenya unakaa chini unajiuliza maswali mingi sana whether kuna honesty kwa vita dhidi ya ufisadi.
Naam.
So hata ukikasirika mwishowe unaangalia tu options zenye uko nazo, either you give up na unaamua acha tu nifanye kazi yangu venye inafaa.
Naam. Melanie anashikilia tukate tamaa. John Wanjau, sijui kama umekata tamaa, lakini pengine swali langu kwako wewe ni hili, ni kwamba wakati masuala kama haya yanazuka, utakuta makundi fulani yanatokea kutetea mtu fulani kwa kuwa ni mtu wao. Hivi sasa utakuta katika mitandao utakuta kuna viongozi ambao aidha wanatetea afisi ya naibu rais, wengine wakisema kwamba analengwa, anahujumiwa na kadhalika, lakini mwenyewe amekiri katika taarifa aliyotoa kupitia kwa msemaji wake katika afisi yake kwamba ndio kuna mkutano uliofanyika lakini hakuhusika. Lakini kwa kukiri tu kwamba mkutano fulani ulifanyika ambao mkutano umechipuza njama ya sakata ya wizi wa fedha na kampuni ya ughaibuni, inamaanisha nini? Je, ni wakati sisi kugawanyika kusema kwamba ni wetu mwacheni, ama ni wakati sisi kuungana kama Wakenya na kusema vita vyovyote vya ufisadi vinavyolenga mtu fulani lazima huyo mtu aandamwe na vita vile vimalizikie kwake?
Shukran sana. Unapoona sehemu fulani ya jamii inaungana kutetea mtu ambaye amehusika na ufisadi ambao unaonekana hadharani, jua kwamba nchi yetu haina kesho yake, kwa sababu huu ufisadi, kile kitu kikubwa ambacho umefanya ni kuhakikisha kwamba kizazi kijacho hakitakuwa na nafasi ya kutekeleza maendeleo ambayo kitahitaji. Na wakati tunaona rais anasema kwamba anapigana na ufisadi, lazima tukubaliane kitu moja kwamba Wananchi ambao wanakuwa affected na huu ufisadi kwa kiasi kikubwa ni kama wameachwa nje. Na ukiangalia katika katiba ya ugatuzi ya 2010 ambayo tulipitisha, kuna kile kitengo ambacho kinajulikana kama civilian oversight. Je, rais na zile idara zote zinapigana na ufisadi, governors na Council of Governors wameimarisha hiki kitengo kuhakikisha kwamba wananchi wanafuatilia ile miradi yote ambayo inatekelezwa katika vijiji zao, ili tuhakikishe kwamba hii tabia ya nimepewa contract nifanye bawa fulani la maji pale, lakini sijaguza hata kidogo na nimelipwa. Hii kampuni ambayo ilipewa hii tenda ilifanya ile kitu ambacho tunaita corporate social responsibility, ilielimisha wananchi kuhusiana na hii project. Wananchi walielewa kwamba hapa tunafaa kuwa na bawa la maji, hapa tunafaa kuwa na project fulani ambayo inaendelea ya serikali. Iwapo hili halikufanyika, ufisadi ndugu yangu hautaisha katika hii Kenya. Hii jamii yetu, ufundo ambao unatoka kutoka Kenya kwa jamii za kimataifa ni ufisadi. Imefika kwamba our biggest export ni ufisadi sasa, kwa sababu tunapoanza kutapeli wananchi wa kimataifa na makampuni ya kimataifa, hatuna lingine ndugu yangu, hatuna lingine.
Hatuna lingine na hatuoni soni. Bwana Patrick, nafikiri uweze kuchukua kipaza sauti. Kwako wewe hisia vile vile kuhusiana na hayo yaliyojiri hivi sasa, na pia pengine nizungumzie pia ujasiri wa watu kujifanya matapeli sasa hivi. Iwapo mtu anaweza kutumia hata sare ya ulinzi ama ya jeshi katika kuhadaa watu fulani ama kampuni fulani kwamba ndio mnashirikiana na sisi, tutafanya kazi pamoja, tutanunua bidhaa kutoka kwenu, mtalipa kiwango fulani cha fedha na kadhalika. Je, inahisi kwamba hata ni hofu kuu ya usalama wa nchi ikiwa mtu anaweza kutumia hata sare za ulinzi kutekeleza ulaghai wa aina hii, tena katika afisi ambazo ni za idara ya ulinzi,
Asante sana Bwana Nimrod kwa nafasi hii. Kwanza nisema kuwa ufisadi umekuwa ni janga kuu sana Kenya, na ukiangalia Wakenya wengi wanaumia, hasa wale ambao wanaishi katika mabanda. Mimi natoka eneo la Mathare, utapata kuwa mwananchi amelipa ushuru lakini haoni pesa yake inafanya nini. So imefika wakati ambapo sasa unaona mtu anatumia ofisi kujikinga. Ni kwa mfano mimi najulikana nani, so kama Bwana Echesa wakati amefanya hii sakata kubwa sana, utapata amejikinga katika maybe ofisi ya naibu wa rais na amejikinga pia katika hii eneo ya idara ya ulinzi.
afisi ya idara ya ulinzi?
So ni jambo ambalo kila mwananchi saizi ako na maswali, kwa sababu ni vipi Bwana Echesa anaweza pata maybe zile stakabadhi zote kutoka idara ya ulinzi, na ni vipi Bwana Echesa aliingia katika ofisi ya naibu wa rais. So ni kitu ambayo inafaa the DPP na Bwana Kinoti waangalie sana na wafuatilie, tujue kuwa ukweli uko wapi, kwa sababu kama bwana naibu wa rais anasema hakuwepo, ofisi yake haikuwepo, idara ya ulinzi pia inasema hawajui lolote lile, so inamaanisha
Pengine changia alivyosema Bwana Litiema kwamba baadhi ya hizi kampuni pia zimeanza kuzembea, manake zingine hazifanyi utafiti.
yes.
Manake kama ni utafiti wa kweli, kuna mtu angejua kwamba Waziri Echesa alifutwa kazi kitambo tu, sababu kamili hazijatolewa mpaka sasa, wala hakuandamwa na zimu lolote la ufisadi ama kadhalika. Ni mpaka sasa ambapo tunaona amewasilishwa kotini. Je, unaona baadhi ya hizi kampuni pia zina tashwishi fulani kuhusiana na utafiti wanaofanya na aidha watu au kampuni au hata serikali ambazo wangependa kufanya biashara nazo?
Asante Bwana Nimrod. I think pia kuna jambo ambalo niite kama masqueraders, watu wanajifanya kuwa wako close sana na mtu fulani. So kwa mfano naweza toka hapa niseme mimi na Bwana Nimrod tuko pamoja sana na Bwana Rais amenituma maybe kwa jina kama hilo, kwa sababu pia najua wale wako na utafiti wao wanafanya, lakini vile Bwana Echesa I think alitumia hekima kubwa sana na kutumia ofisi ya naibu wa rais and maybe ofisi ya ulinzi kusema kuwa nimetumwa na kuna tenda kama hii ningependa tuifanye pamoja. So alijiweka katika kiwango kile ya kujifanya kwa lugha nyingine, or the connection ako naye na naibu wa rais ndiyo ilimfikisha mahali kama hapo. I think something like that.
Naam.
Yeah.
Bwana Litiema, kwa kifupi tu alafu tuende mapumzikoni turejee na mazungumzo mengine pamoja na wenzetu. Basi hatua za kuchukuliwa ni zipi? Manake hatuwezi kusema idara ya mahakama peke yake itafanya kazi hii, manake mara nyingi tumeweza kushuhudia kwamba kesi kubwa tu zimeweza kuchipuza zinahusu mabilioni ya pesa. Washukiwa wanafutwa kazi, wanaondolewa katika wizara, wanaondolewa katika nyadhifa mbalimbali, wanakwenda kotini, kesi inaendelea inaendelea kama mwendo wa kobe mpaka inafika mahali ambapo kesi haiendelei tena. Je, ndio desturi tuikubali kama wananchi ama kuna hatua ambazo madhubuti zinaweza kutekelezwa sasa na wananchi ama raia?
Okay, nadhani Nimrod, kitu ya kwanza ni vyema kwamba kila mtu anasema kwamba tunataka kuangamiza ufisadi. Jambo ambalo nitaka tujiulize ni how many are willing? Ni wangapi wako na huo mwito wa kusema kweli tunaweza maliza ufisadi? Ukiangalia pengine structures za serikali saa hizi, ni vizuri tuseme kwamba vita dhidi ya ufisadi ni kama pengine inatumika pia kisiasa. Ikiwa ofisi ya DPP itawacha kuwa kama we can say PR office, public relation, kwamba inaonyesha wananchi kuna kitu tunafanya, ilhali kwa kweli hakuna jambo ambalo tunafanya. Mahakama nayo pia inatakana isiangalie tu fedha, kwa sababu wakati it's very wrong to shift blames. Sikuje kusema kwamba kwa sababu ya hii hatujapewa, hatuwezi kufanya haki.
Kwa kuwa hatuna fedha hatuwezi kufanya haki.
Wanafanyia wananchi kazi, hawafanyii executive peke yao, ilhali na as much as wanahitaji pesa, kweli ni vizuri pia nao wawajibike. Ikiwa waliweza kufuata kesi ya Waititu na Waititu akatolewa ofisini, ishu ya Mheshimiwa Sonko ambaye kila mtu alijiuliza, okay, ndio inasemekana uko na corruption, lakini upande mwingine utaangalia kuna counties mingi ambazo
Serikali za kaunti, magavana wamehusishwa na ufisadi.
actually zimehusishwa na ufisadi direct, si hata indirect, na records ziko, enda EACC utapata records ziko, lakini hakuna mtu anashughulika na hao. Hiyo inamaanisha kwamba vita dhidi ya ufisadi haifanywi kulingana na vile inahitajika. Number 2, ni vibaya sana kupigana na ufisadi ilhali haujaziba yale mapengo. Kwa hivyo hata ukipeleka mtu kotini, upeleke pengine gavana kotini, atatumia pia njia ingine apate zile fedha na aipeleke kwa accounts zingine, kisha afanye nini? Azilete akuje kujilipia bond, na kisha atoke, then arudi aangalie vile atatengeneza structures pale ndani vizuri, alafu hiyo kesi itupiliwe mbali. Kwa hivyo inatakana EACC pia iwajibike, isiangalie tu kusema, isikuje kutuambia imeshika mtu fulani. Hiyo ni kama tunaweza sema ni kama flower girl. Wacha wakuja watuambie kwamba pengo mahali ilitokea ni hapa, na inatakikana serikali ifanye 1 2 3 izibe hiyo pengo.
Na Melanie, zamani ilikuwa upande wa upinzani ukatumika sana katika kupiga vita ufisadi na kuwa sauti ya mwananchi. Sasa hivi upinzani uko kitanda kimoja na serikali, ina maana kwamba hakuna mtetezi tena na hata sauti yao haiko tena. Zamani pia walikuwa baadhi ya wabunge ambao wako upinzani walikuwa wataleta miswada katika bunge, aidha kumshurutisha waziri fulani, kumshurutisha mtu fulani aachishwe kazi kwa sababu kitu fulani ambacho kimekwenda kombo. Je, unahisi kukosa upinzani pia ni sehemu ya matatizo ambayo tuko nayo kwa sasa?
Naam, kama venye Litiema amesema, vita dhidi ya ufisadi it's not an honest fight, kwa sababu tukiweka siasa inaleta mambo mingi. Sasa upinzani wameshikana
Serikali
na serikali kwa handshake. Kwa hivyo ni kama walisema haya, sasa juu kuna ufisadi mwingi tushikane tu wote tuendelee na kenye mnaendelesha. So sasa serikali ikifanya jambo lolote, hakuna mbunge ama waziri ama hata activist atakuja kupiga kelele, kwa sababu tumekuwa kitu kimoja sote. So kama tunakula tunakula, kama tuna starve tuna starve, but sisi wote tumekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo mimi kama mbunge wa ODM kwa mfano, hakuna kitu ambacho nitasema kwa sababu party leader wangu na rais wamekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo waziri ambaye amechaguliwa na rais akifanya jambo mbaya, siwezi kumkemea kwa sababu nitakuwa ni kama napingana na party leader.
jambo baya, siwezi kumkemea.